Jongo, shehe wetu wa wilaya Sheikh Zailai, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa sana madiwani, mashehe wa kata mlioko hapa, wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, lakini rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wananchi mlioko hapa, nimepewa dakika 5 nitoe salamu za Temeke. Na salamu hizi ndugu zangu nitazitoa kupitia aya moja tu ya kitabu kitukufu cha Qur'ani inayosema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tafsiri ya andiko hili ni kwamba hakika, ile inna ni harfu ya kusisitiza sana, kwamba hakika pasina shaka Mwenyezi Mungu haiondoi neema iliyoko kwa watu mpaka watu wabadilike nafsi zao. Ndugu zangu, hapa anwani ya andiko hili ni neema. Sasa hizi neema ukizikusanya kwa wingi wake huwezi kuzimaliza, ziko nyingi. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ziko nyingi. Na kwa kuwa ziko nyingi, mimi nizungumzie neema ya uhai. Hii tu ndio iwe salamu za wanatemeke kama kiongozi wa wananchi wa Temeke. Ndugu zangu, katika hili tunajifunza jambo moja la haraka sana, kwamba kumbe msingi wa neema kubakia ni sisi kubakia tuko wamoja, nafsi zetu zisibadilike. Mabadiliko haya yanayokusudiwa kwenye andiko hili ni sisi wa Tanzania na wanatemeke kupunguza upendo baina yetu, kupunguza huruma baina yetu, na kupunguza namna tunavyoshirikiana baina yetu. Badala yake tukaingiza chuki baina yetu, tukahusudiana baina yetu, lakini tukawa hatuhurumiani baina yetu. Haya yakija, neema inaondoka. Sasa kwa kuwa nimesema nitazungumza neema ya uhai, ni miongoni mwa neema nyingi ambazo sisi kama wanatemeke na Watanzania kwa ujumla tunazihitaji. Na ili ziendelee kuwepo na kudumu ndani ya Temeke yetu, ni sisi kuendelea kuheshimiana, kupendana na kuhurumiana. Kinachoendelea hivi sasa, mapenzi ya wanatemeke na Tanzania, kuna watu wanataka yapungue, na huruma zetu hizi, kuna watu wanatamani huruma iondoke, lakini na namna ya kuheshimiana. Ukatambua huyu ni kiongozi wangu, huyu ni jirani yangu, na huyu ni ndugu yangu. Huruma hii ikiondoka, kwa andiko nililolitaja hapa mbele yenu, hakika Mwenyezi Mungu anaondoa neema ya uhai na neema zingine ambazo ametujalia kuwa nazo ndani ya taifa letu. Salamu zangu ndugu wanatemeke ni kwamba ebu tusikubali neema hii iondoke. Neema hii isiondoke, msingi wake tuendelee kusimama pamoja, tuendelee kuungana pamoja, lakini tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu kwa namna wanavyotunasihi na kutuongoza. Kinyume chake, sisi wa Tanzania na wanatemeke mlioko hapa mnasikiliza, hatuna Temeke nyingine zaidi ya hii tulionayo. Lakini pia hatuna Tanzania zaidi ya hii Tanzania tulionayo. Kila mmoja aliyoko hapa inampasa kuendelea kuilinda, kuisimamia na kuhakikisha yeyote anayethubutu kuleta chochote ambacho msingi wake unakwenda kuondoa utulivu wa taifa letu, hatumpi nafasi. Ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, amani ikitoweka kama ulivyotangulia kusema wasemaji wengine, haitoangalia dini ya mtu, kabila la mtu, wadhifa wa mtu na kadhalika na kadhalika. Sipendi kutoa mifano hii ya zamani kidogo, lakini mwaka 94 nyinyi mnakumbuka. Mimi nyumbani ni mkoa wa Kagera na niko karibu na ule mto wa Kagera. Miaka ya 94 majirani zetu waliharibikiwa, na sisi kabla ya kuharibikiwa majirani zetu wa Rwanda na Burundi tulikuwa tukitumia maji ya mto Kagera kwa matumizi mbalimbali ya kibinadamu. Lakini kuambie, ilifika pahala rangi ya maji ya mto ikabadilika, ladha ikabadilika, harufu ikabadilika. Unasimama nje ya mto unahesabu miili ya watu inaelea juu ya maji. Tusingependa Tanzania yetu ifike hapo. Na ninaamini kwa sababu nyinyi ni Watanzania wema, mnaipenda Tanzania yetu, huko hatuwezi kufika. Amesema mwenzangu kwamba kila neema ni yenye kuhusudiwa. Niwaambie ndugu zangu, Tanzania imekuwa ni mapokeo ya changamoto za nchi jirani kama mnavyojua. Kwa kuwa sisi ni mapokeo ya changamoto za nchi jirani, maana yake ni kwamba sisi hatuna mahala pa kwenda. Niwaombe ndugu zangu Wanatemeke mnaonisikiliza, tumetoka mbali na taifa hili, wazee wetu wamelisimamia, wametuongoza na tunaendelea kubaki salama. Sisi wana Dar es Salaam tunasema hii ni bandari ya salama. Tuungane kwa pamoja, tusimame kwa pamoja, tuhakikishe yeyote miongoni mwetu, awe ndani ya nchi awe nje ya nchi, tumwambie uthubutu wa haya unayotuambia yatakayopelekea kuondoa neema tulionayo, neema ya uhai na neema ya amani. Sisi Watanzania tuko tayari. Na niwaombe ndugu zangu Wanatemeke mlioko hapa, maneno haya tuyaseme moyoni na tuyatamke mdomoni na tushikamane. Serikali iko makini na iko tayari kupokea taarifa za Mtanzania na Mwanatemeke ambazo ni sahihi kutujulisha ni nani ana chokochoko ya kusumbua amani yetu na utulivu wetu kama Watanzania. Tuombee sana viongozi wetu wanaotuongoza, lakini tujiombee na sisi na tusikubali kufarakana. Kama nilivyotangulia kusema kwenye andiko lile la msingi kabisa kwamba msingi wa kuondoka neema ya uhai na neema ya amani ni sisi kubadilika. Tusipobadilika sie tukabakia tumeshikamana, tunapendana, tunahurumiana na mambo mazuri tulionayo tunayashikilia, Tanzania itabakia kuwa ya amani. Lakini amani ikija kutoweka, ndugu zangu, kila pahala haitochagua nani kaanzisha nani hajaanzisha chokochoko hii. Kama ni swala la usafiri barabarani, tukaruhusu miundombinu yetu iharibiwe. Jamani, sote tunapanda mwendo kasi. Mwendo kasi haichagui dini, haichagui rangi wala kabila mtu yote. Kila mtu anapanda mle. Nyie mnakumbuka hali ya Mbagala yetu ilikuwaje miaka michache iliyopita? Kadhia ya kupita madirishani, tunakimbilia usafiri na kadhia nyingine zote. Sasa leo hii neema hii imekuja. Ndio maana nikasema inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Neema hii tukiruhusu iondoke, sisi Wanatemeke tumepata neema, mabasi mazuri yana kiyoyozi, yanatupeleka kwa kasi na kuturudisha kwa wakati. Leo hii watu wachache wenye dhamira mbovu na taifa letu wanatuambia tukaandamane. Maandamano ambayo tukiyapima kwa vina na viwango vyote si maandamano. Maandamano ya kuvunja vituo vyetu vya mwendokasi, maandamano ni ya kuchoma vituo vya mafuta, maandamano ya kuchoma majumba ya viongozi wetu, maandamano ya kuchoma ofisi zetu za serikali. Haya kweli si maandamano. Tunazo njia nyingi, njia halali za kikatiba za wananchi kuzungumza yale walionayo kama yapo, na viongozi wetu wote wa kitaifa na wa kimitaa wapo tayari.
Kupokea na kutusikiliza kwa yale tulionayo kama Watanzania. Na huo ndio utamaduni na desturi yetu kama Watanzania. Nje ya hapo, ndugu zangu, tusikubali. Na neno hili tuliseme kwa ujasiri, tuseme hatukubali. Turudie, tuseme hatukubali. Asanteni kwa haya machache niliyosema, itoshe kuwa ni salamu ya Wanatemeke. Ndugu zangu, tuendelee kupendana ili Mwenyezi Mungu abakize yale anayopenda kwetu badala ya sisi kutokubadilika katika nafsi zetu. Tuwaombe sana viongozi wetu wa kitaifa waendelee kuwa na amani, lakini tuwaombee viongozi wetu wa kidini waendelee kuwa na amani, lakini tujiombee sisi wa Tanzania na Wanatemeke kwa ujumla tuendelee kutunza amani yetu. Tumesema haya kwa msisitizo mkubwa, kwani msingi wa yote tunayoyafanya hivi, tumekaa hapa tumetulia, tunaongea, tunashauriana, tunacheka, tunafurahi, msingi wake ni kwamba tuna amani. Kinyume chake hatuwezi kukaa tukaweka maturubai haya tukaanza kujadili mambo ya msingi, tukafurahia elimu ya vijana wetu na mambo mengine mazuri. Kwa msingi huo, ndugu zangu, niwashukuru mlioandaa hafla hii, niwapongeze sana kwa niaba ya Temeke, lakini niseme tunapoondoka hapa sisi sote tuliopata salamu hizi, basi twende nazo kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu na kwenye mahala petu pa kazi. Na sisi wazazi, kama ni baba, kama ni mama, tuseme baba sema na mwanao, mama sema na mwanao, msemeze yaliyo mazuri ambayo viongozi wetu wanakusudia juu yetu, na kinyume chake msi yale yasiyokuwa mazuri ambayo tunapandikizwa kwayo ili kuharibu na kuchafua taifa letu. Kwa haya mengi niliyosema, niwashukuru waandazi, lakini washukuru viongozi wetu mlioko hapa. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.